Nicolas Wadada bado anaingia kwenye boksi Wadada, nafasi ile kwa Azam. Wai goalkeeper, lakini filimbi imeshasikika pia. Kona kaanza kona fupi, Wadada anatumbukiza ndefu ndani kule, nagonga kichwa kile, wanapata goli Azam FC. Wanatangulia Shaaban Idd Chilunda. Shaaban Idd Chilunda anatanguliza Azam FC baada ya kuhangaika kwa zaidi ya dakika 30 na hatimaye amewanyanyua mashabiki wa Azam FC baada ya kukosa mipira mingi ikipigwa na kwenda nje. Hatimaye Azam wanapata goli hapa. Agathon Anthony Mkwando anasema ilikuwaje? Goli maridadi kabisa. Hili ndio anasema alina ngendembwe. Kichwa kimoja tu. Mbuyu chali wa yule Bruce Kangwa. Mtangulizia Shaaban Idd Chilunda. Shabani bado. Sure Boy kaiweka ndani ile nafasi kwa Mahundi. Goli la pili. Azam FC wanaandika goli la pili. Joseph Mahundi kenda kushangilia pembeni huku na kocha wake Aristica Cioaba. Maana kadri magoli yanavyozidi kuwa mengi ndio uhakika wa alama tatu unapokuwepo. Kama wanatuma salamu sehemu hivi. Upande wa pili ngoma inaongezeka pitch ile kasi. Domayo akaonekana kusimama na kushangilia. Salmini Hoza pale. Inaonekana kuna mtu anamtaka hapa uwanjani. Washangilia yao ile. Mchezo ujao ni dhidi ya Yanga. Style ile inaitwa tuna jambo letu. Ukiona watu wanashangilia vile, wanaonesha muda, kama wanaonesha saa hivi. Inaitwa tuna jambo letu. Lipuli mlima umeanza kuwa mrefu.